Habari, mimi ni Alpha Wawa. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mfuko wa bima ya afya nchini NHIF Anna Makinda amesema mfuko huo hautasita kuvunja mkataba wa huduma kwa baadhi ya zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali zitakazobainika kuwanyanyasa wagonjwa wanaotumia kadi za bima pamoja na mfuko wa afya ya jamii katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Akizungumza katika mkutano wa wadau wa bima ya afya mkoani Simiyu, Makinda amesema mfuko huo umeingia mikataba pamoja na watoa huduma za afya, hivyo ni lazima wanachama wa mfuko huo kupata huduma bora za afya kama walivyokubaliana katika mkataba. Grayson Kakuru ana taarifa kamili.
Huduma ya bima ya afya ni miongoni mwa huduma iliyosaidia wananchi wengi kupata huduma bora za afya na kwa gharama nafuu, hadi zikiwemo zile za upasuaji zinazopatikana katika zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali mbalimbali hapa nchini. Lakini katika mkutano wa wadau wa bima ya afya hapa mkoani Simiyu, mkutano unaojumuisha watumiaji na watoaji huduma hiyo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka akaanza kwa kuishukuru serikali kwa huduma hiyo, kwani hapo awali ilikuwa ni kichaka cha wajanja wachache kupiga hela.
Wafanyabiashara wengi wa dawa walijua NHIF ni mahala pa kupiga. Kwa hiyo ni mtazamo, na kweli huko nyuma watu walipiga, lakini nashukuru kwa serikali namna ambavyo tumesafisha nyumba yetu ya uchumi.
Lakini kwa upande wa wadau wakaibuka na hoja kadhaa zikiwemo za unyanyapaa na ukosefu wa dawa kwa wagonjwa wanaotumia huduma hiyo.
Kuona kwamba kama una kadi ya bima ya afya ukienda hospitalini, yani madokta wanakuwa wana exaggerate zile tiba. Let's say mtu unaenda pale unasema naumwa malaria au naumwa kitu fulani, kwa hiyo unakuwa unapewa vitu vingi vya kwenda kupima, na ikija kwenye swala la dawa,
Ukishamuona daktari unaenda kwenye dirisha la dawa. Pale dirisha la dawa unakutana na mtoa dawa ambaye baadhi ya dawa zilizoandikwa zingine haziko kwenye maelezo yale ya daktari. Inatokea zile ambazo zipo zinapigwa tiki, kama haipo basi inaachwa.
Mimi naamini vikao vya mara kwa mara na hao watu wa huduma vingesaidia ili kuepusha malalamiko. Anaona mgonjwa wake yuko serious, alafu daktari yupo atafute njia nyingine ya kuweza kumtibia.
Aliposimama kuzungumza, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mfuko huo Mama Anna Makinda akakiri kuwa hali hiyo hivi sasa imekithiri.
Ukatili kwa wagonjwa Tanzania unashamiri. Sisi tunachukua pesa za watu tumekaa huko, lakini huyu mgonjwa ambaye tumemwambia ukitoa hela hapa hapo utatibiwa huko, anafika kule anashambuliwa. Jamani, nakopesha.
Mama Makinda anasema kuwa hivi sasa wanaohusika na vitendo hivyo wajiandaa kunyima usajili wa huduma ya bima ya afya.
Unapojua kuna kituo tulichokipa sisi accreditation kina tabia ya kukatili wagonjwa, tutanyang'anya kwenye usajili wake, tutanyang'anya usajili, kwa sababu sisi wenyewe hatujitendei haki. Tumechukua hela za watu ili watu wakatupane kwenye vituo vinavyohusika.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Simiyu.
Huko.